Sisi tukaattempti, mimi na msaidizi wake mmoja, tukaattempti kupanda gari ya polisi ile, wakatuzuia. Sasa tunashangaa tangu jana wamemkamata makamo, tulikuwepo, tumemfikisha Central. Inawezekanaje mpaka leo polisi wasiseme wako naye wapi, wanafanya naye nini? Alafu bahati mbaya tuwaambie polisi wanadili na watu wasiowafahamu.
Vuguvugu la kukamatwa kwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara ndugu John Wegesa Heche aliyekamatwa Oktoba 22 nje ya viunga vya mahakama jijini Dar es Salaam. Joto limezidi kuongezeka baada ya familia kukutana leo hii mkoani Mara wilayani Tarime na kuonesha wasiwasi wao, ambapo wamesema ndugu yao mpaka sasa hajulikani alipo. Akizungumza katibu msaidizi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara ndugu Zablon Mrimi mbele ya familia ya ndugu John Heche ameeleza tangu kukamatwa kwa kiongozi huyo jijini Dar es Salaam hatua walizozichukua na mpaka hivi sasa ambapo bado ni kizungumkuti ni wapi alipo John Heche. Katika mazungumzo yake, Mrimi ametaja majina ya maaskari ambao walionekana kuhusika kumkamata makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu John Heche Oktoba 22 nje ya viunga vya mahakama.
Mimi ni katibu wa makamu mwenyekiti. Jana wakati anakamatwa nilikuwepo. Kwa hiyo sisi tumetoka kama kawaida hotelini kwake anapofikia Dar es Salaam, tukafika mahakamani, viunga vya mahakama kuu majira ya saa 2 asubuhi. Tulipofika, na bahati nzuri Dar es Salaam tumekuwa tunahudhuria kesi ya Mheshimiwa Lissu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wale maaskari wanaokuwa pale wengi wao tunafahamiana. Kuna afande mmoja alitukamata tarehe 24 ambaye yeye ndiye alikuwa kwenye msafara anahusika kumkamata Mheshimiwa John Heche. Polisi wamemkamata jana makamo tukiwa naye, na walikuja wakamwambia vizuri, Mheshimiwa Heche uko chini ya ulinzi sasa unatuhumiwa. Heche akawauliza kwa kosa gani? Wakamwambia kosa uliolifanya Sirari, tunaomba twende na wewe polisi Central. Sisi tukaattempti, mimi na msaidizi wake mmoja, tukaattempti kupanda gari ya polisi ile, wakatuzuia, hamruhusiwi kupanda kwenye hii gari. Tukapanda gari ya makamo ambayo tulikuja nayo, tumeongozana nao mpaka Central. Tumefika Central wakatuzuia, wakaingia naye kituo cha polisi. Sasa tunashangaa tangu jana wamemkamata makamo, tulikuwepo, tumemfikisha Central. Inawezekanaje mpaka leo polisi wasiseme wako naye wapi, wanafanya naye nini? Heche sio jambazi, Heche ni kiongozi wa watu, sisi tumefanya naye kazi. Alafu bahati mbaya tuwaambie polisi wanadili na watu wasiowafahamu, wanadili na watu ambao hawawajui vizuri kwenye mioyo yao. Ni watu wenye wanaopenda haki na ni watu ambao hata ukiwatreat vipi wajifunze tu, waseme wanamshikilia Heche wapi, ili sisi tupate access ya kwenda kumuona.
Hiyo itakuwa ya moto.
Mimi ndo msaidizi wake wa karibu, mimi ndio ninayejua, mimi najua na wanafamilia najua Mheshimiwa Heche huko alipo, ninajua hali chakula cha watu, ninajua hanywi maji ya watu, najua hajifuniki shuka ya hizo hao watu. Kwa nini wanamtesa hivi? Heche sio jambazi. Mtu anamjua Mungu akane haya maneno. Amesema yeye mwenyewe tumemkamata Heche tunamsafirisha kwenda Tarime. Sisi wengine tumesafiri jana.
Mbona Tarime hajafika?
Mimi nimeondoka Dar es Salaam jana saa 10, nimesafiri nimefika hapa saa 5, yeye wameondoka naye saa 2 mpaka sasa. Hiyo gari waliopanda inatembeaje hapo barabarani? Kwa mimi naamini polisi ndio wamemshikilia Heche, watuambie wanamshikilia kwa kosa gani na kwa nini wanamshikilia. Hilo tu ndio tunataka. Ili
Kufa kwa ajili yake. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu yangu.
Na John kutokununuliwa kwenda hiyo sababu CCM mpoteze.
Niko tayari. Ni jambo la msingi lieleweke kwamba ndugu yetu hatakufa kama punda, hatakufa kama kuku.
Na hiyo haitawezekana hata siku moja kwamba amekataa kununuliwa.
Narudia, sijara tangu jana na leo nzima sijara na sitakula.
Jana tulivyopata hiyo taarifa tulifanya coordination kwa sababu tuna grupu letu la mawakili. Tumewasiliana, nimewasiliana na mkurugenzi wa sheria wa chama taifa, akaniambia amepata taarifa rasmi kutoka kwa maafisa wa jeshi la polisi kwamba mheshimiwa makamu mwenyekiti analetwa Tarime. Kwa hiyo tulikuwa na projection ya muda kwamba kuanzia jana alivyokamatwa saa 1 asubuhi mpaka kufikia leo asubuhi tuli expect kwamba atakuwa amefikishwa. Kwa hiyo tuliamkia leo polisi. Tumeenda polisi, kwanza tumemwona OCCID wa wilaya ya Tarime, tumeongea naye akatuambia kwamba mheshimiwa Heche Hatuna taarifa kwamba Mheshimiwa Heche analetwa hapa, kwa sababu kama hizo taarifa zingekuwepo, yule ni kiongozi mkubwa, tungekuwa na maandalizi fomo ya kumpokea hapa, lakini mpaka sasa hivi hatuna hiyo taarifa na hatumuexpect kwamba analetwa leo hapa Tarime. Kwa tulivyotoka hapo tukaenda kuonana na RPC Marco Njera, kamanda wa mkoa wa kipolisi wa mkoa huu, kwa sababu tuna kanda maalum hapa, na yeye akalitrate position the same ambayo OCCID alikuwa ameitoa. Baada ya kutoa hiyo taarifa, kuna taarifa ambayo tuliambiwa kwamba na OCCID, kwa sababu ni lazima haya mambo yaweke clear kwamba Mheshimiwa Heche bado yupo Tarime, yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo mfuatilieni huko Dar es Salaam. Mimi nimeteki trouble nikampigia Afande Mliro, akapokea simu. Tukaongea naye kwa muda wa dakika 3. Nikamwambia mimi ni wakili naitwa Edward Heche na muwakilisha John Heche. Tuliona jana majira ya saa 2 maafisa wa jeshi la polisi wanamkamata Mheshimiwa Heche, lakini tulipata taarifa kwamba analetwa Tarime. Sisi hapa tunapozungumza naye tuko katika kituo cha polisi hapa Tarime, wametuambia kwamba mheshimiwa bado yupo Dar. Tungependa kupata kauli yenu kutoka hapa Dar es Salaam kwamba ye bado mnamshikilia huko Dar es Salaam au ameondoka kuja huko. Nikamwambia Afande Mliro, tuliomuona wanamkamata mheshimiwa makamu mwenyekiti John Heche sio watu wa misitu, sio maafisa wa misitu, na kwa rekodi yake, kwa sababu sisi tunamfahamu hana kesi ya misitu. Lakini pia tuliowaona pale wanamkamata ni maafisa wa jeshi la polisi. Kama afisa wa jeshi la polisi mlimkamata kwa nia ya kumhandover kwa watu wengine, tulitegemea sasa mtoe taarifa yenu fomu na rasmi kwamba tumemkamata Mheshimiwa John Heche lakini sisi kama jeshi la polisi hatuna kesi naye, tuna mhendo labda kwenye idara fulani ambayo sisi kama enforcer tumeisaidia hiyo idara kufanyeje kumkamata, ndio tulichotegemea. Lakini kwa sababu hatuna hiyo taarifa, sisi tunajua nyie ndio mnamshikilia Mheshimiwa makamu mwenyekiti. Akaniambia kwamba sasa mimi kwa kukusaidia, nenda uhamiaji, wana taarifa kwamba Mheshimiwa makamu mwenyekiti Heche yuko wapi. Nimeenda katika ofisi ya uhamiaji wilaya Tarime, nimekutana na mkuu wa uhamiaji Tarime, nikaongea naye, akasema kwamba sisi kwanza hatuna kesi na Mheshimiwa Heche na hatumuexpect kwamba leo analetwa hapa Tarime, lakini kama kuna taarifa ambayo ni fomo, anaweza kuwa amepokea kiongozi wetu wa kimkoa wa uhamiaji, mkuu wa uhamiaji wa mkoa kwa maana ya Musoma, mkoa wa Mara. Nimempigia simu mkuu wa uhamiaji wa mkoa Musoma, nimewasiliana naye nikajitambulisha, nikamwambia, akaniambia kuna watu wengine tayari walikuwa wameisha kuja kwenye ofisi yangu, lakini jibu langu ni rahisi sana. Sisi hatuna kesi na Mheshimiwa Heche, hatumshikirii na hatumtegemei kwamba analetwa hapa leo mkoani kwangu, sijapata hiyo taarifa. Lakini kwa kujiridhisha zaidi, kwa sababu mimi sio msemaji wa uhamiaji, wasiliana na nani? Kuna msemaji wa uhamiaji taifa anaitwa Paulo Msere. Nikampigia Paulo Msere. Paulo Msere akanijibu kwamba sisi hapa taifa hatuna kesi na Mheshimiwa Heche, hatuna taarifa yoyote inayomhusu, labda ufuatilie kwa watu ambao wamemkamata. Hujaona afisa wa uhamiaji akimkamata pale. Sasa katika mazingira ambayo tu ni ya kawaida, mimi kama mwanasheria nimejiuliza tu, ukiangalia sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai imeeleza wazi kabisa kwamba mtu akisha kuwa amekamatwa lazima afikishwe mahakamani ndani ya masaa 24. Lakini pia ile sheria ilienda mbali ikaeleza kwamba anapokuwa amekamatwa mtu, ndugu zake wapewe access ya kufahamu. Kwa nini ndugu zake wanapewa access? Gist ya ile ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu ndugu zake, kama walivyoeleza ndugu zangu na mama zangu hapa, ndo wanajua kwamba huyu mtu ambaye mmemkamata anatumia chai asubuhi au huwa anatumia uji, kwa maana kwamba msije mkakamata mtu akapata matatizo mkiwa naye pale. Lakini hatujaambiwa kosa lake ni nini mpaka sasa hivi, hatujui yuko wapi, Hajapewa dhamana, lakini pia hata chakula chake zaidi ya masaa 30 yamepita tangu amekamatwa, hatujui kwamba anapata chakula gani huko aliko. Kwa mimi naomba sana jeshi la polisi watoke clear, kwa sababu ndio tulioona wakimkamata Mheshimiwa Heche. Watuambie kwamba wanamkamata kwa kosa gani, yuko wapi, ili tujue kwamba kosa analoshtakiwa nalo linadhaminika au halizaminiki, ili tuendelee na taratibu zingine.